Yaani nakwambiaje, leo utanileta yote anakupiga picha na za kipumbavu kama hizi. Wewe dada. Picha gani ambayo umepiga hivi? Eh? Una kibali gani cha kupiga picha za namna hiyo mbele ya mke wangu tena chumbani kwangu? Eh?
Samahani kaka, nimepiga picha.
Na unakubali kabisa mtu akupiga cha. Wewe mke wangu una akili gani wewe?
Kaka samahani, nimepiga picha sio mimi. Aliyepiga picha ametoka.
Nani aloku? Kwa kama umetoka mimi nifanye. Mimi nimekukuta wewe. Kwa nini unapiga picha mke wangu?
Tena afadhali mwenyekiti, mwenyekiti.
Sikiliza wewe dada. Sikiliza nikwambie.
Mwenyekiti samahani.
Hebu subiri, subiri.
Nakuomba.
Afadhali mwenyekiti umekuja. Yaani mnapigaje picha za kipumbavu kama hizi? Na mke wangu umekaa tu.
Samahani mwenyekiti.
Yaani mwenyekiti bora uje unisaidie kama mwanamume mwenzangu. Upumbavu.
Hebu kwanza tulieni. Kuna kitu gani hapa kinaendelea?
Mwenyekiti, huyu kaka amekuja hapa na mke wake. Anasema kwamba hii picha, lakini sio mimi, ni mkurugenzi ndo anafanya hiyo kazi.
Kwa hiyo nyie ndio mnapiga picha za namna hii,
Hapana, sio mimi, ni mkurugenzi ndo amepiga. Sishughuliki na picha.
na huyu ni mke wako.
Mke wangu kabisa huyu hapa wa ndoa kabisa, mke wangu huyu hapa, mke wangu mimi.
Sasa nikuombe kwanza utulie ili taratibu zifuate. Shika hii picha. Sasa haya mambo si ya kuchukua sheria mkononi kama hivi unavyofanya mkuku mkuku. Umeelewa? Utakuja umtoe hapa uende naye huko ukamzuru ama ukafanya chochote, ofisi itabaki wazi. Akikuja kukishtaki kwamba kuna milioni 10 imepotea, kijana, usichukue sheria mkononi, utaangamia. Haya mambo hayawezi kuzungumziwa hapa wala yakaishia hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Mfike ofisi ya serikali ya mtaa.
Na wote wasukume ndani. Huyu huyu wote ndani.
Kaka, sio mimi.
Nisikilize basi. Ufike ofisi ya serikali ya mtaa, ataitwa huyu bwana na hili shauri itakuja kuzungumzwa pale. Mjumbe Ndungaya,
Niambie kiongozi.
ongozana na hawa mpaka ofisi ya serikali ya mtaa.
Ndio.
Pokea shauri lao na andika barua ya wito ya huyu bwana, ipite kwa mjumbe wake, amletee hapa, waje kwenye shauri tuweze kushughulika nao.
Ndio. Sawa.
Umeelewa?
Sawa kiongozi.
Haya, hapa sasa mpatoke huyu aweze kuendelea na shughuli zake.
Ah, twende twende mwanangu.
Sasa huyu anatakiwa awe kwenye usalama, na usalama huo na kukabidhi wewe. Akizulika tunashughulika na wewe. Umeelewa binti? Haya, unaweza kwenda.
Ila mwana kitu kinacha kidogo tu ya neno.
Hapana,
Twende.
lazima mlinde maadili na heshima na utu wa watu.
Lakini mimi sijui chochote, ila mkurugenzi tu ndo anajua hizi kuhusu hii habari.
Sasa kama anatoka nazo huko zinakuja hapa, nyi hamkagui, zinasafishiwa wapi kama sio hapa?
Mwenyewe anaweka kwenye faili yake. Itakuwa kuna faili lake mwenyewe anaweka ambalo mimi sijui.
Yako mambo mengine lazima muwashauri wananchi, sio ili mradi tu. Sasa picha ya namna ile kama itakuja kusambaa
Mimi ndo kwanza nimeiona.
itafunza nini? Tunahitaji mtaa wenye malezi bora, maadili na utu, na hata kazi zenu zisaidie kufanya jambo hilo. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Asante mwenyekiti.
Yeah, habari yako dada?
Safi, karibu.
Safi, mzima.
Mzima, niambie.
Nakuona.
Karibu.
Asante, uko fresh?
Niko fresh.
Lakini naona kama uko fresh dada, serious. Hauko vizuri.
Hamna, niko sawa.
Ah, okay. Sasa nilikuwa nahitaji passport hapa.
Oh.
Yeah, shilingi ngapi hivi dada?
3,000.
3,000. Ah, poa, haina mambo. Usiwe na mawazo unapokuja kazini, kuwa free. Si unajua kama shemeji kuna nini huko nini fresh. Achana na mambo huko nyumbani, njoo kazini.
Kawaida.
Hauna kosea?
Wala hata sijali. Unajua.
Stress za shemeji hiyo achana nazo.
Napiga?
Ah, okay.